Sasa saa hizi tuko na aibu moja ambayo inaendelea kule kwa bunge. Spika wa bunge pia ni party leader. Sasa yeye akikaa kule mbele akiona wabunge wamekaa anafikiri kwamba yeye ni mkutano ya Ford Kenya. Kwa sababu anaona wabunge wote na wanamsikiliza. Hiyo hakuna huko na wajumbe 5. 5. Na wale watu wa Ford Kenya ambao mimi nikisema hivi mnakasirika, nyinyi ndio watu bure kabisa. Kwa sababu nyinyi mnadharauliwa. Maana yule mheshimiwa ambaye wakati alipewa kiti ya speaker angewacha kiti ya kuwa party leader wa Ford Kenya. Aangalie mtu mmoja ambaye anaamini amchungie kiti. Ila akimaliza anamwambia nipe kiti yangu, si ndio? Wewe huwezi kuwa referee na umevaa uniform ya timu moja. Hata ukitenda haki nani atakubali hiyo haki yako? Hakuna. Sisi Waluhya tuache aibu ndogo ndogo ya aina hiyo. Ford Kenya mtakana mkae, nasikia mmekaa leo siku discuss mimi. Muamue kati yenu nyinyi ambao mnakaa pale, nani anaweza kushikilia kiti ya speaker amalize uspika achukue kiti yake ya party leader, ama namna gani? Na hii sio kwenda kotini, ni common sense. Just common sense. Ama mimi nimesema huko vibaya? Hiyo ni common sense. Lakini wajue kwamba kuanzia 2027 Waluhya watakuwa wanaongea na sauti moja. Maana tunajua our strength is in our numbers, ndio? Na watu wa Western, Waluhya ni wengi, lakini kuna jamii zingine ziko Western. Wale watu ambao wanajiconsider kwamba wanakaa Western by right, si ndio? Tunaenda kwa hiyo meza pamoja. Hakuna mtu anafanya nini? Anabaki nyuma. The more the numbers, the better for us. Ama namna gani watu wetu? Maana ukijenga barabara hapa, kabila zote zinatumia hiyo barabara. Tukiunda maji, watu wote wanakunywa maji. Nikileta mbegu sipagua, ama na mimi napagua. Mwenyezi Mungu akiwajalia mvua ikinyesha hapa, inanyesha kila mtu. Ama namna gani? Tunataka kwenda kufanya siasa ya aina hiyo. Lakini watu ambao wanaamini kwamba ukimkosoa hatumetumwa na mtu, au tukimkosoa hatuuna heshima, mimi nitakosoa yeye mpaka ile siku ambaye ataanza kujali maslahi ya watu wetu. Na mimi huwa situmi na mtu wengine babaika ati oh, Natembeya hii nguvu ametoa wapi? Oh, Natembeya hapa ametumwa na Ruto, Natembeya hapana. Wewe ukifikiria kwamba mimi nimetumwa na President Ruto, wewe huko kwa Kenya Kwanza, siuende umuulize huko kama amenituma. Unapiga makelele kule kwa social media nini? Enda ulize huko, sema huyu Natembeya umemtuma. Kwani kuongea mambo ya common sense lazima utumwe na mtu? Wewe umekuwa unakula peke yako kwa miaka 30, si ndio? Imefika mahali tumechoka. Tukikwambia tumechoka bwana, believe it because we are tired. Na kama wanafikiri tunafanya mchezo, wacha kura ifike. Wacha kura ifike watu yetu. Hatuwezi kuendelea kuishi hivi. Hatuwezi kuendelea kuishi. Lazima mambo ifanye nini? Ibadilike.